Yao ipo kwenye total lockdown, wamefungwa kabisa.
Assalamu alaikum Dar es Salaam. Assalamu alaikum Estadio de Benjamin Mkapa. Chris Kope Muchimba Muga leo anamfinya mtu amekubali, marhaba, weka cross ndani kule, wanakata bado katika nafasi la Baya Tazimbwe, weka cross maua ndani huku katika nafasi ile Chris Kope, lakini Luis Jose Miquissone yuko chini pia.
Cross nzuri sana ya Mohamed Hussein na timing nzuri pia goalkeeper ambaye aliwahi ule mpira kabla Luis Miquissone hajafika kwenye eneo na kuweza kusababisha madhara kwa upande wa FC Platinum, kitu ambacho tarajia ukiona leo.
Clatous Chota Chama, Saidi Hamisi Ndemla, cheza golikipa Francis Tizai anaunasa katika nafasi Kevin Masongwe. Chikore weka kona ndani kule katika nafasi Perfect Chikwende. Chikwende anaweka pasi nzuri wao ACG cheza na goalkeeper wake Aishi Salim Manula. Wanaondoka sasa vijana Raiman Kusanzira, kuna mtu anaiomba upande wa pili, through pass lakini nyepesi. Rally Bwalya ya Super Maestro anapenyeza pasi Luis Jose Miquissone, weka cross ndani huku. Raso Nyoni anaichopolea kumtafuta katika nafasi offside, jasema ni offside. Tazama hiyo hapo, Raso Nyoni
Angalia Chris Kopa Mushimba
anaachua Denzel Kumalo, cheza Aishi, ambia mimi ni Tanzania one kama hujui brother. Tazimbwe Junior Mohamed Hussein anaichopu ile. Gift Bwela na machoko kipa Francis Tizai. Kapombe Biriani na gongwa pale katika nafasi Luis Jose Miquissone, mamsa sema brother Gangamala kabu michezo wakati Francis Tizai
kwanza inaonekana inafanikiwa kwa maana wanajaribu kuicontain ile pressure ambayo Simba wako nayo, kila wakiwashambulia wanajaribu kupunguza hiyo kasi. FC Platinum wako compact sana hapa nyuma. Angalia kila pasi ambayo inapigwa hapa katikati, Luis Miquissone akiipokea, Chris Kopa Mshimba Mugalu akiipokea, ana watu wawili mpaka watatu ambao
anaurejesha Shomari Kapombe in control. Shomari ambia njoo brother, na chopu ile ndani kumtafuta Ndemla. Mamsa sema weka kona, Shomari anamfuata Georges Gato Gato. Hii ni war in the Miquissone anaweka kona nzuri ndani kule katika nafasi. One in swing corner, Luis Jose Miquissone cheza goalkeeper katika nafasi ile. Sasa Simba wanatafuta namna kuingia ndani. Luis Jose Miquissone, mwamuzi alisema yuko onside, ambia brother, kama naweza piga, goalkeeper kaifuta ile. Hiyo hapo ali no offside, alifanya makosa defender yule, anampindua mtu pale, anamwekea mzee wa Locomotive Fans Clatous Chota Chama. Chinyerere sasa Nomore Chinyerere bado anaangalia kuingia ndani mle, anasema nyanyuka bwana we. Chama anamwekea Chris Kope Muchimba Mugalu, mzee asema ni offside.
at least mechi ikienda break wakiwa na faida goli moja na Platinum hawajapata bao, inaweza
Miquissone, Luis Jose Miquissone promesha toka nje. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Amani iwe nanyi popote pale mlipo. Karibu tena uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Rally Bwalya, Luis Jose Miquissone, Miquissone bado nao mali. Luis Jose Miquissone, mwamuzi anasema free kick.
anaweza kuficha mpira na akaingia kwenye eneo la hatari. Namna pekee ya kumpokonya mpira akiwa kwenye mudi hii ni kumgonga kama walivyofanya FC Platinum. Ni mtu hatari.
Luis Jose Miquissone inagonga mtembe wa panya, mbaa mwamba umegonga du.
Hii ni jaribio la pili kwa mpira wa kutengwa Luis Miquissone anaopiga. Mpira wa kwanza ulipaa juu kabisa, lakini huu
Tawana Chikore, cheza Aishi Manula, cheza Luis Jose Miquissone. Tawana Chikore inachezwa kule katika hatari. Sasa Simba wanaondoka na mali. Luis Jose Miquissone inakataliwa. Mbweti bado Gift anaachia pasi tamu kweli kweli ile. Cheza nafasi nzuri, oh, poteza ile. Asalala wamepoteza nafasi nzuri kweli kweli ile. Wao wenyewe amini kilichotokea.
Rahmani Kusanzira
What a miss. What a miss.
Kawandera ule rafu.
Touch ya Pasco, Joshua Onyango inapotea, anaigusa Aishi Manula anatoka
Chikwende perfect. Anatokea pasi nzuri sasa, Rafael Muduviwa weka cross ndani. Perfect anataka kuweka nafasi hiyo, Hamza sema ni foul. RB Luis Jose Miquissone anaamua kuondoka. Luis Miquissone anakutana na ukuta, free kick karibu na edge ya box. Platinum kama amedata hivi.
na Luis Miquissone, lakini pia uwezo wa kudribble akiwa ameuficha mpira, wanashindwa namna ya kuupokonya ule mpira wa kufanya clean tackle, lakini wanalazimika kufanya madhambi. Angalia anavyo press akiwa anaingia, anamzuia njiani, mwamuzi anamwambia hii ni foul, acha ujanja, umemzuia njiani Luis Miquissone akiwa anakwenda.
Luis Jose Miquissone mchezaji hatari kweli kweli, ambaye anaweza akafanya kitu. Chama Clatous cheza goalkeeper Francis Tizai. Kevin anapambana bado katika nafasi. Kevin kuna nafasi kwa Chama Clatous, atamuona kama mimi. Chama Clatous anarisibu vizuri. Chama mzee wa Locomotive and offside. Oh, Muduviwa Rafael anamwekea katika nafasi, cross nzuri. Oh, nice defending.
Penetration pass kwenda pembeni. Platinum wanawahi kwenye nafasi kabla Simba wakiwa hawana mtu eneo lile.
Ni hatari sasa katika eneo la Simba. Cheza ame Perfect Chikwende wewe kaeka Perfect Chikwende wewe Perfect Chikwende
Aligongana,
Gift, mpira umeshatumbukia pale, inachezwa katika nafasi nzuri sasa. Simba Alibwalia anaokea katika nafasi offside kwa mujibu wa line 2, anajaribu kuweka shuti ile kwenda nje, ni off target.
aligongwa na kiwiko.
Miquissone Luis Jose anapambana, weka pasi maridadi kweli kweli. Shomari Kapombe baba Chama naiomba. Shomari Kapombe imeenda kwa mpinzani, ametoka katika dakika chache tu, maridadi kweli kweli. Oh, mwamuzi asema offside, offside.
How come?
Chikwende perfect, ambia wewe Chikwende wewe, inaingizwa ndani. Aishi Salim Manula anaambia tose tose tose. Chama most valuable player Chama Clatous anapenyeza pasi Luis Jose Miquissone, Miquissone Viwa kama anapiga na finya ndivyo cross ndani kule, wawaseji Pascal Sultan Nomore Chinyerere katika nafasi Gift Mbweti, Mamsa sema no foul, twende la kusherehesha tu. Damas Ndumbaro, mgeni rasmi, waziri wa maliasili na utalii, anafurahia finally Wida is done, Wida is done. War in Dar es Salaam imemalizika, Simba anakwenda group stage.